Global Exclusive.
Madaktari ni wengi sana wanasakata bunduki, aliyekuja na vuta nje aje kulitoa. Maana kapaki vibaya watu wanataka nafasi Masai na mama. Wanasema sio wewe.
Mtazamaji wa Global TV Online, hapa niko na Beka maarufu Beka Flavour, ambaye ni mwanamuziki mkubwa na mwanamuziki ambaye anatamba sana katika muziki huu wa kizazi kipya. Hivi karibuni ni kwamba amekuwa na ngoma mbalimbali ambazo ameweza kuzitoa. Nini sasa matarajio yake? Eh bwana, mambo vipi mwana?
Shwari, ni aje?
Eh bwana, fresh kabisa. Hebu tuambie tu kwa kifupi kuhusiana na swala zima kwanza la Mama Samia miaka miwili na hususan katika hii miradi ya maendeleo hususan mabarabara. Je, wewe kama msanii ni nini neno lako kwa Rais Samia?
Neno langu mimi kikubwa ni mpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ndani ya miaka hii miwili tumeona hata wale ambao walokosa macho ya kuona basi wamesikia yani vitu ambavyo vimefanywa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi kikubwa nimpongeze na nimuombee afya njema, Mwenyezi Mungu aendelee kumweka ili aendelee kuyafanya yale mengi ambayo anatarajia kuyafanya au kutufanyia sisi wa Tanzania. Kiukweli mama amefanya kazi kubwa sana, kama wenyewe vijana wanavyosema ameupiga mwingi. Kwa hiyo yani kafanya mengi, yani sifa za kumuelezea mama ni nyingi, yani tunaweza tusimalize leo hapa. Lakini kwa ufupi tu mimi nampongeza sana kwa mengi ambayo ametufanyia na anaendelea kutufanyia. Leo tuko hapa kwa sababu ya utiaji saini wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka si wapi mpaka Utete. Kwa hiyo unaona jinsi gani mama anawakumbuka watu wa nyanja tofauti tofauti. Kwa sababu kuna watu wanasema mama, mbona na barabara zinapigwa lami za huku town wapi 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 huku kwingine wapi, lakini unakuta huku tunaweza kusema ni vijijini, lakini lami inakuja huku na sehemu zingine tofauti. Kwa hiyo unaona jinsi gani mama ni kiongozi wa kila mtu, ni kiongozi wa kila sehemu, yani kiongozi wa kila chocho ya Tanzania hii.
Na tumeona pia kwamba Mheshimiwa Rais amemteua Mwana-FA kuwa naibu waziri wa sanaa na michezo. Je, nyinyi kama wasanii mmeipokeaje uteuzi huu hususan kwamba kumpata mtu ambaye anaijua vizuri sanaa yenu na nyinyi kama wasanii mlikuwa na changamoto yenu? Nini matarajio yenu sasa?
Kwanza Mheshimiwa Rais amecheza kama Pele kutuletea mtu ambaye katokea ndani ya hii tasnia ambayo sisi tunafanya. Kwa hiyo anajua nini matakwa yetu, nini mapungufu yetu, nini na nini tunahitaji. Kwa unaona jinsi gani amecheza kama Pele, yani katika ile kauli yetu ya kupiga mwingi hapa ameupiga mwingi zaidi mpaka unamwagika. Kwa sababu Mwana-FA anajua changamoto zetu sisi kama wasanii au kama watu wote ambao wanashiriki katika hii sekta ya sanaa, manake waigizaji na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwepo wa Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana-FA, nadhani kuna changamoto nyingi sana za wasanii zitatatuka kwa kipindi hiki. Kuna malipo ambayo wasanii wanapata sio stahiki wakiwa wanafanya kwenye kazi zao za hizo za sanaa. Kwa hiyo kikubwa watu waendelee kusupport muziki mzuri, Watanzania wanapenda muziki mzuri na mimi ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya muziki mzuri. Tumetoa project yetu mpya saizi inaitwa Nampenda, lakini mambo ni mengi. Waendelee kusikiza muziki mzuri, waendelee kusikiza muziki mzuri. Wimbo wangu Nampenda unapatikana kwenye digital platform zote. Kwa hiyo kikubwa Watanzania waendelee kusikiliza muziki mzuri na mambo ni mengi, mwaka ndio tumeanza huu. Waendelee kusupport.
Na labda kwenye mitandao ya kijamii wameupokeaje sasa mashabiki wako?
Vizuri sana. Kama mtu anafuatilia mtandao wangu wa kijamii au umenifollow Instagram, utaona vitu tofauti tofauti jinsi gani watu wanavyo support.
Neno la mwisho nini unawaambia sasa mashabiki zako?
Nawapenda sana, endelee kusupport muziki mzuri. One love.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.